Ni siku njema mtazamaji wa Reli TV, tunakutana kwenye kipindi cha Chambuzi za Reli ambapo tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa kwenye jarida letu la Reli na Matukio. Leo tunakuletea jarida namba 26 ama tunasema ni toleo namba 26. Jarida hili pia unaweza kulipata kwenye tovuti yetu ya www.trc.co.tz. Pia jarida hili unaweza kulipata kupitia tovuti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ambayo ni www.mwt.go.tz. Jarida letu lina habari nyingi, habari ambazo tutakuletea kwa siku ya leo. Tutakuwa na habari isemayo Dr. Mpango aweka jiwe la msingi la ujenzi wa SGR Tabora hadi Isaka. Katibu Mkuu CCM asema mwarobaini wa adha ya mto Mkondoa yapatikana. Katibu Mkuu Uchukuzi afungua semina ya wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari. Pia tutakuletea habari mbalimbali ambazo ni katika picha. Kwenye kipindi chetu kama kawaida tutakuwa na kipengele cha Je Wajua. Leo tutakujulisha kwa nini reli inakaa juu ya mataruma. Tunazo taarifa hizo na nyingine nyingi. Tuwe sote mwanzo wa kipindi chetu hadi mwisho. Nipo na mpiga picha wangu Hassan Mbonde, Aziza Charles, bila kumsahau Sami Omari. Msimamizi wa kipindi ni Amina Juma, mtangazaji mwenzangu ni Mariamu Katunge.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Mtazamaji wa kipindi cha Reli, moja kwa moja tunaanza taarifa yetu ya kwanza ambayo inasema Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango aweka jiwe la msingi la ujenzi wa SGR Tabora hadi Isaka. Mariamu, tupe hiyo habari kwa undani.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango aliweka jiwe la msingi kuzindua ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha 4 Tabora Isaka chenye urefu wa kilomita 165 katika viwanja vya bandari Isaka mkoani Shinyanga Januari 2023.
Kweli kama unavyosikia Mariamu alivyosema, kipande hicho kinaonyesha kwamba sasa vipande vyote vitano viko na mkandarasi, na alikuwepo pia Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa alizungumzia kwamba reli hiyo itasaidia sana kupunguza gharama ya usafirishaji wa mizigo, pia itasaidia kupunguza uharibifu wa barabara, kwa sababu unajua treni inabeba mizigo mengi kwa wakati mmoja.
Wa barabara linabeba mzigo mwingi kwa muda mfupi.
Habari nyingine ambayo tunayo kwa siku ya leo ni Katibu Mkuu CCM asema SGR mwarobaini wa adha ya mto Mkondoa. Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Daniel Chongolo ametembelea stesheni ya reli ya kisasa Kilosa mkoani Morogoro iliyopo katika kipande cha pili cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR Morogoro Makutopora. Ilikuwa ni mwezi Januari. Akiwa katika stesheni ya SGR Kilosa, ndugu Chongolo ameeleza kuwa ujenzi wa reli ya kisasa utaleta ufumbuzi wa kero ya muda mrefu wa miundombinu ya kusombwa na maji. Kama tunavyojua, mto Mkondoa pale ulikuwa unasomba reli ile ya MGR, ni eneo korofi, ni eneo korofi.
Ni eneo korofi, lilikuwa eneo korofi, yes.
Kwa hiyo sasa unasema imepatiwa mwarobaini kwa sababu reli ya SGR imejengewa daraja refu sana. Kwa hiyo itakuwa inapita juu. Maji yakija, mvua ikinyesha, maji yanapita chini.
Ina maana ile athari itakuwa haipo tena.
Athari imeshasema, ndo nasema mwarobaini umepatikana.
Hapa tuna habari inayosema naibu katibu mkuu anayesimamia sekta ya uchukuzi Dr. Ali Possi amemtaka mkandarasi Yapı Merkezi kutoka Uturuki anayejenga kipande cha reli ya kisasa Tabora hadi Isaka kuhakikisha anaanza ujenzi huo kwa wakati ili kuweza kukamilisha ndani ya muda uliokusudiwa. Kwa hapo Othman unaona, yes.
Wametakiwa kufanya kwa wakati. Nao Yapı Merkezi nao wamejinadi kwamba kujinasibu wao ni wazoefu katika ujenzi wa reli, vipande vingi wanavyo. Kwa hiyo wamemhakikishia katibu mkuu kwamba ujenzi utakwenda kama mkataba unavyosema, utafanyika kwa wakati.
Ndio. Utafanyika kwa wakati. Tukumbuke tu hicho kipande ni Tabora Isaka ni kilomita 165.
165. Unaendelea kutazama kipindi cha Chambuzi za Reli, jarida letu la toleo namba 26 lenye matukio muhimu ya hivi karibuni. Unaweza kulipata jarida letu pia kupitia tovuti ya anwani www.trc.co.tz na tovuti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ya www.mwt.go.tz. Unaweza kupata jarida letu. Pia unaweza kupata taarifa mbalimbali kupitia ukurasa zetu za mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la TZ Railways.
Utapata taarifa zetu mbalimbali. Pia unaweza kupata taarifa zetu zingine, unaweza kupata kwenye anwani ya Reli TV, hii ni kwenye YouTube. Utapata taarifa zetu mbalimbali kuhusiana na shirika la reli Tanzania. Kwa taarifa zaidi za wizara yetu pia unaweza kutembelea mitandao ya kijamii kwa jina la Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwenye Instagram, Facebook na YouTube. Mtazamaji wa Chambuzi za Reli, sasa tugeukie kipengele chetu cha Je, Wajua? Kuna mengi huyajui kuhusu mataruma ya reli. Hebu sikiliza hii, utaweza kujua mataruma ni nini na kazi zake kwenye reli. Je, unajua mataruma kazi yake? Hebu twende sote upate elimu kidogo. Taruma ni sehemu ya reli ambayo ina kazi ya kushika reli mbili na kuhakikisha zinakuwa sambamba kwa usawa katika maeneo tambarare. Na katika sehemu zenye kona, taruma zinakuwa na uwiano sawa ili treni isipoteze mwelekeo wa njia yake. Taruma za reli zipo za aina tatu. Mosi, kuna taruma za mbao. Taruma hizi bei yake ni nafuu ukilinganisha na taruma nyingine, lakini hazidumu kwa muda mrefu. Pili, kuna taruma za chuma. Hizi ni taruma imara ukilinganisha na taruma za mbao. Taruma za chuma zinadumu kwa muda mrefu na bei yake ni kubwa ukilinganisha na taruma za mbao. Na tatu, kuna taruma za zege. Hizi ni taruma imara, zinahimili mzigo mzito na bei ya taruma hizi ni nafuu ukilinganisha na taruma za chuma. Reli ya SGR inabebwa kwa kutumia taruma za zege kwa sababu taruma za zege zina uwezo wa kubeba mzigo mzito wa tani 35 kwa ekseli. Taruma za zege zinadumu kwa zaidi ya miaka 50. Bei yake ni nafuu na ni vigumu kuibwa kutokana na uzito. Taruma moja lina uzito wa kilo 380. Tunasema bei ya taruma za zege ni nafuu kwa sababu mahitaji yake, yani material ya utengenezaji wa taruma hizo yanapatikana hapa nchini, ambayo ni mchanga, kokoto, nondo na saruji. Kazi kubwa ya taruma ni kushikilia reli na kuhakikisha reli ya kushoto na kulia zipo sambamba kwa vipimo vya upana sawa toka kilomita 0, yani inapoanza hadi reli inapoishia. Taruma zinatumika kuweka katika uwiano uzito wa treni pamoja na mzigo kwenda kwenye kokoto zilizopo chini ya taruma, na kokoto hupeleka uzito huo katika uwiano kwenye tuta au ardhi. Hapa tumegusia kokoto. Hii ni mada nyingine ambayo inahitaji muda wake. Kwa leo muda umetutupa mkono, tutaeleza kuhusu kokoto siku nyingine. Ila nina uhakika kwa niliyokueleza kwa kiasi fulani umeelewa taruma na kazi zake kwenye reli, kwani bila ya taruma treni haiwezi kwenda salama. Mfano, upana wa kutoka reli ya kushoto kwenda reli ya kulia, bila ya taruma unaweza kukuta kila baada ya kilomita hata moja upana umetofautiana, lakini kwa kutumia taruma upana hauwezi kutofautiana. Kwa leo sina la ziada. Shukrani kwa mhandisi David Msusa. Chao. Kwa kweli mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba umeelewa mataruma yana kazi gani. Unasemaje Mariamu hapo?
Yes, mataaluma yana kazi kubwa sana kwenye reli. Ili reli iweze kukaa sawa, lazima taaluma liwepo kwa sababu inakuwa inashikilia reli.
Kwa hiyo mtu anaweza akaona mataruma tu haelewi ni nini. Sasa natumai wameelewa. Tunaendelea na kipindi chetu cha Chambuzi za Reli. Kuna habari inasema katibu mkuu uchukuzi afungua semina ya wahariri wa vyombo vya habari nchini. Katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ndugu Gabriel Migire amefungua semina ya wahariri wa vyombo vya habari iliyofanyika ukumbi wa City Garden ni pale gerezani jijini Dar es Salaam. Hii semina hii ilishirikisha takribani wahariri zaidi ya 30 wa vyombo mbalimbali vya habari vikiwepo vya television, radio, magazeti na mitandao ya kijamii. Mariamu, unasemaje semina ile?
Semina ilikuwa nzuri. Kwanza katibu mkuu alifurahi sana TRC kuweza kumkaribisha, na pia akazidi tu kuwaambia wahariri pamoja na waandishi wa habari waweze kutoa taarifa kwa wakati na katika misingi yao ya habari, kuzingatia misingi ya utoaji wa taarifa sahihi kwa wakati.
Na ni kweli kwa sababu TRC imezidi kujiweka karibu kabisa na wahariri wa vyombo vya habari, kwa sababu wao ndio wanayepeleka taarifa kwa umma. Wakipata taarifa vizuri, kujua TRC inafanya nini, kazi zake zikoje na maendeleo ya mradi wa SGR uko vipi, Basi taarifa tunatumai zitafika sahihi kwa wananchi. Kwa hiyo ndio maana kubwa ya ile semina ya wahariri wa vyombo vya habari.
Na kwa wakati.
Haya, tupe habari ulionayo.
Na pia Othman, tukumbuke tu wahariri waliweza kupata nafasi ya kutembelea mradi wa SGR katika kipande cha kwanza. Walitembea kutoka Dar es Salaam mpaka Kwala kuweza kujionea miundombinu jinsi ilivyo ya reli yetu ya kisasa, na pia wakaweza kujifunza mambo mbalimbali kupitia ujenzi huu wa reli ya kisasa.
Ni kweli kama wanavyosema Waswahili, wanasema kuona ni kuamini.
Ndiyo.
Kwa hiyo walivyoona wakaona ule mradi ulivyo, kwa hiyo wameona kweli serikali imewekeza. Huu unaitwa mradi wa kimkakati.
Ndiyo, na pia walipata bahati ya kwenda kuona mabehewa ya SGR.
Sawa sawa. Kuna habari ya Profesa Kondoro atambulisha wajumbe wa bodi hapo. Hebu tupe hiyo habari.
Hapa tuna habari, tunaambiwa Profesa Kondoro atambulisha wajumbe wapya bodi ya wakurugenzi TRC. Mtazamaji, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi shirika la reli Tanzania TRC Profesa John Kondoro ametambulisha wajumbe wapya wa bodi ya wakurugenzi TRC na kuwaaga wajumbe waliomaliza muda wao katika hafla fupi iliyofanyika katika ukumbi wa mikutano wa ofisi ya makao makuu TRC jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo hapo Othman, ina maana tuna wajumbe wapya wa bodi ya wakurugenzi TRC.
Naam, ndo kama unavyosema lazima wapya wakija watembezwe kuona ni kazi gani ambayo inafanywa na TRC, na wale wanaoondoka pia washukuriwe kwa kile ambacho wamefanya, nao wametoa mchango wao.
Wamekifanya.
Kwa hiyo ndicho kilichofanyika, kuwaaga wale ambao tulikuwa nao na kuwakaribisha wajumbe wapya.
wapya Naam.
Mwenyekiti bado ni yule yule Profesa John Kondoro.
Naam.
Hapa pia kuna habari katika picha, matukio mbalimbali ya wahariri wa habari ambao walitembelea jengo letu hili la kilomita 0 hapa. Kuna picha inamuonyesha hapa mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa akielezea wahariri wa vyombo vya habari kuhusu eneo la kusubiri usafiri hapa. Kuna eneo kubwa liko kwa ajili wasafiri wakija hapa wanasubiri. Pia anawaonyesha hapa picha nyingine, anaonyesha sehemu ile ya kukatia tiketi. Kuna sehemu ya kukata tiketi kielektroniki.
Ndio.
Sio lazima ukapange mstari dirishani. Unaweka fedha yako tu pale, tiketi inakuja. Unachukua tiketi yako unakwenda Morogoro, unakwenda wapi?
Kwa sasa hizi mambo ni kisasa zaidi.
Mambo kisasa zaidi.
Tuko kidigitali.
Kwa hiyo inabidi sasa hivi watu waanze kujifunza mambo ya kidigiti.
No.
Na kuna picha nyingine anaonyesha maendeleo ya mradi, na kuna picha ya pamoja ambapo wamepiga wakiwa pia na msemaji mkuu wa serikali Dr. Gerson Msigwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli na washiriki hawa wa semina wahariri wa vyombo mbalimbali wamepiga picha hapo wakiwa kwenye reli. Picha yao imependeza kabisa hapa, wamesimama juu ya reli na mataruma yale unayaona hapo.
Naam.
Hebu tupe habari hiyo sasa nyingine ambayo kunayo hapo.
Othman bwana, hapa tuna habari picha inaonyesha msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa aliweza kuzindua jarida la mwaka 2022, jarida la reli na matukio toleo maalum.
Ile ni toleo kama tunavyofahamu TRC kila mwaka wanatoa jarida la matukio muhimu ya mwaka mzima. Hatuwezi kuweka matukio yote, lakini kuna matukio yale muhimu. Kwa hiyo msemaji mkuu wa serikali na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo alipata fursa siku ya semina ile ya wahariri wa vyombo vya habari. Alipata fursa ya kuzindua, sio kuzindua in such, ni kwamba ni kulitambulisha liendelee kutolewa kwa sababu lilikuwa ni jarida sio la kwanza.
Hili ni toleo namba 25.
Namba 25. Kwa hiyo jarida lilikuwa linaendelea. Kwa hiyo ndio jarida lilikuwa linatoka la matukio yote ya mwaka 2022.
2022.
Habari ya mwisho kwa siku ya leo ambayo tunayo ni wadau wa vipindi vya elimu kwa umma kutembelea mradi wa SGR. Hii taarifa inasema kwamba washiriki wa mkutano wako kama 107 hawa, zaidi ya 107 wa vipindi vya elimu kwa umma wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania Dr. Ayubu Rioba Chacha wakitembelea mradi wa ujenzi wa SGR kuanzia Morogoro hadi Kilosa. Kama wanavyofahamu hawa wahariri walikuwa sio wahariri hawa ni waandaaji wa vipindi vya elimu kwa umma, wanawaita washitiri hawa.
Washitiri.
Washitiri.
Kiswahili fasaha.
Kiswahili fasaha ni washitiri.
Naam.
Kwa hiyo walikuwa wamefanya semina yao Morogoro kule, na TRC nao walishiriki kama nao ni waandaaji wa kipindi. Unajua TBC tuna kipindi chetu kile cha reli na matukio kinatoka kila siku ya Alhamisi saa 3:30. Kwa hiyo nasi tulikuwa ni wadau tunaita wa stakeholders, ndio washitiri hao.
Naam.
Kwa hiyo tulishiriki kwenye semina hiyo na Washiriki wote 107 walitembezwa kuona mradi wa SGR pale Morogoro. Walifurahia sana kuona lile handaki pale.
Yes, na walitoka Morogoro hadi Kilosa.
Hadi Kilosa. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania ndugu Masanja Kadogosa, mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano Bi Jamila Mbaruku amesema kuwa TRC inashukuru kupata fursa ya kutoa elimu katika mkutano wa wanahabari, kutoa fursa ya kutembelea mradi wa SGR kutoka Morogoro hadi Kilosa. Kupitia ziara hii, wanahabari watakuwa mabalozi wazuri kuisemea serikali, kwa sababu ili serikali iweze kuaminika na kukubalika ni lazima wananchi wapate taarifa sahihi na kwa wakati kupitia wanahabari ambao ni watu sahihi wa kuisemea serikali. Mkuu wa kitengo alipata fursa ya kutoa taarifa kwa au shukrani kwa wanahabari hao ambao pia ni waandaaji wa vipindi vya elimu kwa umma. Mtazamaji wa Reli TV, kipindi cha Chamuzi za Reli kwa siku ya leo hakina la ziada. Tumesikiza taarifa nyingi, taarifa mbalimbali. Pia tunakuambia kwamba unaweza kupata taarifa hizi kupitia kurasa zetu za kijamii za Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la TZ Railway. Vile vile unaweza kutupata kupitia YouTube kwa anwani ya Reli TV. Taarifa kuhusu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, pia unaweza kutembelea mitandao yao ya kijamii kwa jina la Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, utawapata kwenye Instagram, Facebook na YouTube. Shukrani kwa mpiga picha wetu Hassan Bonde ambaye pia ndiyo mwandaaji wa kipindi. Shukrani kwa Sami Omari ambaye pia ndiyo mwandaaji wa jarida letu. Haya majarida yote yanaandaliwa na Sami Omari. Shukrani kwake. Shukrani kwa Amina Juma, msimamizi wa kipindi, bila kumsahau Aziza Charles ambaye naye ni mpiga picha wetu kwa siku ya leo. Mtangazaji mwenzangu Mariam Katunge, mimi ni Othman Idi, sina la ziada hadi wakati mwingine. Kwaherini.